Nasemaje? Kwanza jana kesi yangu inaanzia moja. Maswala sisi tunaongea hapa afu mnaenda mnabadilisha maneno ya kuandika ni kitu kibaya sana. Sawa bwana? Naomba niwaambie kwa niaba ya nyinyi wote, sawa? Itafika muda au kipindi mtakuwa mnawahoji hawa wasanii ambao waoga na wajiweza, lakini sisi wasanii ambao ni kidogo tunaweza tukachukua hatua, tutakuwa tunawafukuza, si umeelewa? Kwa nyinyi kwa nyinyi, sawa? Nyinyi kwa nyinyi wote, naomba mimi niwape neno la msingi, ili mradi mfanye interview na msanii ambaye anajielewa, mfano kama mimi, msibadilishe mada. Chidi amng'ata sijui Harmonize, Chidi amshutumu Harmonize, Chidi amng'ata. No, mnatugombanisha mimi na Harmonize. Na Harmonize ni bwana mdogo kabisa. Mimi natakiwa nimwombee dua, mafanikio yake na kazi zake. Unaweza ukanyamaza? Hii mada ni yangu, niongea very serious. Sawa? Nimesema nyinyi kama waandishi, kuna ambao mnaandika vichwa vya habari ambavyo vina sense. Usifikiri ukiandika kichwa cha habari kina sense upati watu. Jua kwamba kuna wale watu ambao wao pia wana sense, wanakuja pale kwako. Si umeelewa? Wanajua huyu bwana mdogo ana sense, umeelewa? Alafu huyu mjinga huwa anatafutaga kiki. Sasa watu wangapi jana wameandika kwamba Chidi Benz si ambwatukia Harmonize, Chidi Benz amng'aza Harmonize. Nini mimi nimfuate Harmonize mimi? Mimi namuombea mafanikio ya Harmonize kwa namna yoyote ile, kinafiki au kikawaida, kiserious ama kiuongo, kiukweli, sawa. Natakiwa nimwombee mafanikio Harmonize. Wakati mimi na mafanikio yangu makubwa makubwa na makubwa, Harmonize hakuwepo kwenye tasnia. Aidha alikuwa shule ya msingi ama alikuwa bado mtoto mdogo. Ikiwa leo yeye anafanya vizuri, mimi nikimwonea vibaya Harmonize, maana natakiwa mimi nirudishe nyuma pia wakati ule mimi nafanya vizuri. Maana kuna wasanii walikuwa wanionea wivu mimi, si ndio? Na walikuwa waniombea mabaya, si umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumwombea mabaya Harmonize. Lakini kuna vichwa vya habari nimevisoma mimi kama mimi, vinaandika vitu tofauti kabisa. Sasa je, nyinyi kama waandishi mnakubaliana na hilo kwamba ikiwa ikifikia kama hivi mimi niwaambie wachukue time talk up? Mimi siwezi.
Unaweza.
Eh? Siwezi. Naweza kuwafukuza nyinyi wote hapa na mabao na mashuti na manini na manini na manini, nikavunja makamera mkaipeka polisi, lakini kasema wamenifuata wenyewe. Mimi siwajui hao nani. Nilikuwa najikinga, najua hawa majambazi wanataka kunivamia, si ndio? Lakini nyinyi kwa nyinyi mkikaa peke yake mnaposubiri kumhoji msanii, basi ongeeni wenyewe. Oya wana, tusimuandike yule jamaa vibaya. Kama kumwandika vibaya yule jamaa kashaandikwa sana. Uongo baba. Uongo baba. Uongo. Uongo. Nioneni huruma ndugu zangu, wadogo zangu, sijui kaka zangu. Nioneni huruma jamani. Bado mpaka leo mnaniandika mimi ionekane mimi nimemsema vibaya Harmonize. Kweli kabisa, very serious. Kweli haiwaumi hata nyinyi. Mbona jana Dichiri hajaongea vibaya kwa Harmonize? Tumuulize swali la mpira. Kajibu mpira in professionally way. Hajamuongelea Harmonize. Sasa tena naona tena Chidi amng'ata Harmonize, Chidi amliza Harmonize, Chidi amlaza Harmonize. Ndio mnatafuta nini hiyo? Headings. Maana hiyo sio nini mnaita? Hiyo ni heading. Sio sawa. Si umeelewa? Kwa sababu nyinyi wakati mnaandika vile mnatafuta mtu aje aingie pale asome, msahau kwamba Harmonize pia naye ana feeling. Anchukia huyu brother vipi? Mimi nafanya mambo yangu, sijawahi kumuongelea wala nini. Nafanya issue zangu, sijawahi kumzungumzia wala nini. Huyu jamaa vipi waandishi wa Media Basata baada ya kuzungumzia issue yake yeye na Meja Kunta anazungumzia mimi? Si umenielewa? Kwa mimi inaonekana kama chizi hivi. Huyu jamaa kaishiwa ni nani cha kuongea na muongea Harmonize. Nyinyi ndio mnanifanya nionekane hivyo. Si umeelewa? Lakini mimi sikumaanisha hivyo. So inabidi ubongo wa Harmonize ujue kwamba hapana bwana, bro hakuwa na nia hiyo. Point aliyoongea ni point imesimama, lakini nyinyi mnachokiandika pale kama kichwa cha habari kinaniponza mimi. Mnatafutia ugomvi mimi, mnatafutia vita mimi. Umeelewa? Na mimi kwa sababu situmii kilevi chochote, kama mliona niko idle, inabidi niongee na nyinyi katika way. In G-way imeweza kukimbizeni nyinyi wote hapa. Ama hapa kuna ambaye hapa ana doubt na hiyo? Eh?
Uko sawa, uko sahihi, uko sahihi.
Eh? Eti kuna mwenye doubt na hiyo kwamba siwezi kuwakimbiza nyinyi wote hapa? Yes. Lakini mbona naongea na nyinyi friendly, sawa? Sababu nyinyi ni waandishi wa habari. Hata mimi nawategemea nyinyi. Hata mimi ninavyozungumza hivi najua baadaye nitaonekana kwenye mtandao.
Si ndio? Nitaonekana kwenye TV. That's a promotion to me, right? Sasa mkiniandika tena Chidi Benz ya mng'ada tu ya Harmonize, mbona mnaniharibia? Like serious? Leo nifanye interview na wewe. Let me hold this.
Okay.
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Double 13.
Ali Double 13.
Ngoja nikawa nione vizuri.
Yeah, unamwongeleaje Harmonize?
Harmonize ni bro, anafanya muziki vizuri tu. Yeah.
Yeah.
Yeah, anafanya muziki vizuri kabisa.
Unamwongeleaje Chidi Benz?
Chidi Benz ni legend wa muziki wa Bongo Flava. Ilala iko mabegani Tanzania na hip hop kwa ujumla.
Je, unaonaje ushauri wa Harmonize kwa Chidi Benz? Ungekuwa wewe ni Harmonize, ungemwambia nini Chidi Benz?
Mimi ningeona kama Harmonize ningesema Chidi Benz ni moja kati ya wasanii wazuri, kwa hiyo alichokisema kilikuwa kibaya.
Sasa nilichokisema, kama wewe Harmonize ungemshauri nini Chidi Benz?
Okay. Msanii ambaye anafanya vizuri, yeah.
Wewe Harmonize ungemshauri nini Chidi Benz?
Muziki unakuhitaji sana.
Tunahitaji sana, hicho ndio shauri langu.
Yeah.
Sawa, kama wewe Chidi Benz ungemshauri nini Harmonize?
Mdogo wangu kaza, muziki pia unakuhitaji, yeah.
Mdogo wangu kaza, muziki unakuhitaji, sawa sawa. Unamwonaje Harmonize kwenye anga za kimataifa kwa miaka 5 ijayo?
Anafanya vizuri sana. Yuko mbali sana.
Kwa sasa hivi,
Ana hatua ya kupiga.
kwa nyuma miaka 5 alikuwa bado sana.
Alikuwa bado sana. Yeah.
Ungemshauri nini Harmonize ili awe kwamba kwenye anga za kimataifa?
Apambane. Alafu asikilize wakubwa zake ambao wamefanya muziki way back.
Wakubwa zake hawajawahi kwenda kwenye anga za kimataifa.
Wanajua hustling za kufika huko.
Hawajawahi kwenda anga za kimataifa. Ukubwa haimaanishi eti wewe ulienda anga za kimataifa.
Lakini hustling wanazijua. Lakini hustling wanazijua za kufika kule mbali.
Hustling, everybody's hustling.
Okay.
Hustle is a hustle. But nani ambaye aliweza kwenda anga za kimataifa? Sasa amshauri Harmonize, Harmonize amwambia wewe ndio brother nini? Pale ulipofikia wewe pale. Da kweli. Nifanyeje niendelee pale? Hakuna mtu ambaye aliweza kuendelea.
Yeah, kabisa, sure.
Kwa hiyo wewe kama Harmonize ungemwambia nini yule ile aende ya anga za kimataifa?
Angalia wasanii wa nje wamefika vipi?
Ukimaliza kucheka jibu, unaweza kucheka ukamaliza ujibu. Yaani usicheke huko unajibu wewe.
Okay, sawa. Wasanii ambao wamefanya vizuri wako wengi.
Msanii Harmonize ni msanii sio wasanii eh.
Yeah, ili ajifunze inabidi aangalie wasanii ambao wamefanikiwa.
Ili wewe ujifunze, wewe unakwenda kama Harmonize.
Okay. Ili nijifunze inabidi kuna
Rajabuze.
Okay, mimi Rajabu sasa Harmonize. Ili nijifunze inabidi nione wasanii wa Nigeria wa nchi mbalimbali wamefika vipi mbali na mimi ni copy walichokifanya nifike mbali.
Kama wasanii wa Nigeria wamefikia katikati, ina maana ukifuata wasanii wa Nigeria, je, na Harmonize unataka ufikie katikati?
Hapana, nitaangalia waliofanikiwa zaidi.
Hapana, kwa nini ufikie wasanii wa Nigeria? Kwa nini usiseme kwamba mimi kama mimi nataka kuwa msanii ambaye nitakuwa worldwide musician ambaye nimefika wa Nigeria wanifate mimi, waige mwago mge mimi mfano wangu ili wafike mbali? Kwa nini tunaiga wa Nigeria?
Okay.
Wana kitu gani? Nini ambacho wa Nigeria wanacho?
Ni mziki wa Afrobeats umefanya vizuri na wao wanafanya vizuri kimataifa.
Ni mziki wa Afrobeats ama ni kwamba Nigeria wana watu wengi sana kiasi kwamba wakifanya views na comments na likes wanaweza kufika mbali zaidi? Ni nini ambacho reality wasanii watakiwa wajue, bwana Harmonize?
Wasanii wajitambue, wafahamu ni vipi njia sahihi ya wao kufika mbali zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho wao wanabidi wakitilie maanani ni kuangalia muziki wa Afrika unapendwa na watu aina gani na muziki gani unapendwa na wananchi kutoka bara la Afrika.
Kutoka ambapo wewe Harmonize umeanza mpaka leo na mafanikio yako na jinsi ambavyo unajenga mwili wako kwa nguvu. Je, unahisi kwamba hapana hapana, je, unahisi kwamba wewe umefika anga za kimataifa?
Okay. As long as mimi niko na Chidi, as long as mimi niko na Chidi
Sasa nani akugeze?
My brother Chidi anasema mnaitwa.
hapa nitajifunza vingi sana.
Sio, mmenielewa lakini? Mmeelewa no, mmeelewa maana yake?
Tuelewa.
Wanaoniita waache waniite. Hii ni interview. Si mmenielewa nyinyi?
Okay.
Why ugeuke umfuate aliniita wakati mimi nimesubiri dakika 40? Yeye aniite dakika 5 niende.
Okay.
Sawa?
Sure.
Naomba bwana Harmonize, imba mziki ambao utakuwa kwenye beat, sound, art, video, everything ya kumfanya mtu ambaye yuko mbali zaidi, sio Nigeria, mbali zaidi, apendezwe na ile, ili wa Nigeria wakufuatishe wewe Harmonize, wajue ulipita njia gani mpaka ukafika kule, right?
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Sure. Okay.
Harmonize huyu sio sio tena hapa, ila ukinikuta huko nakwambia hapa. Bwana, na maadili hapo hapo.
Maadili yapo hapo.
Wafikiri maadili hapo kila sehemu. Simuonaga watu wajisaidiaga chooni, mtu anajamba nini anavaa vitu vya ajabu ajabu. Choo. Chooni ndio. Ah, samahani lakini kweli sebuleni you meet your dad, baba shikamoo. Bwana, samahani bwana, sisi tupo bwana.
Ngoma huwa hatasikia. Anasikiza vitu vingi sana huyu jamaa. Na ngoma hapo inapigwa na mimi naongea. Hatasikia. Umeona mkuu, yaani saa zingine things kama utani, lakini kitu kile kwa kweli. Na vile vya kufuatiliwa kufuatiliwa, vinafuatiliwa vile ambavyo havitakiwi kufuatiliwa. Kweli bwana, lakini hali ya yote tunashukuru wakuu wetu wapo. Bora yani wapo. Bora wapo, bora wapo. Kuliko asingekuwepo kabisa kina Edward hao. Hali ingekuwa mbaya. Yaani
Haya, asante. Tunakushukuru sana.
Katibu, jana ulisema nauli nichukue kwa mkuu.
Edward.
Ah, Edward kalikataa, alisema kwamba mimi kwa jua unatania. Sawa mkuu, sawa mkuu, heshima yako. Sawa mkuu.
Haya, asante.
Hivi jana ulinikataa tu ghafla. Au leo? Chini. Naenda tu anatembea shoti za movie au kama anatembea mtaani au? Mnasemaje? Hebu mnasemaje?